Ni mkakati ambao ulishakuwepo na rais alishatangaza, tunataka kuwa na mashindano mengi ya vijana ili kupata vijana wengi wapate kucheza, lakini sio kucheza tu, wapate muda mrefu wa kucheza. Sasa kwa maana kupata muda mrefu wa kucheza lazima wawe na michezo mingi. Kwa hiyo Under 20 League itakuwa na timu 20 na itachezwa nyumbani na ugenini. Na ndio kama alivyosema inaanza Oktoba na tegemea itamalizika mwezi April mwakani. Kwa hiyo tuna imani ndani ya miezi 7 hii watakuwa na activity ya kucheza ligi ya Under 20 na sio kucheza katika kituo kimoja. Hilo ndo lengo. La pili ni Under 17. Under 17 itakuwa na timu zote zinazoshiriki ligi kuu, timu za ligi daraja la kwanza na timu za ligi daraja la pili. Hayo ni mabadiliko ambayo yapo katika kanuni za msimu huu kwa ligi zote tatu hizo, kwamba kila klabu lazima iwe na timu ya vijana na hizo timu za vijana ndio zitakazocheza ligi hiyo. Kwa hiyo ligi hiyo itakuwa na timu 68, 24 daraja la pili, 24 daraja la kwanza na 20 za ligi kuu, ambao wao watacheza pia ligi kupata bingwa wa nchi wa umri chini ya miaka 17. Lakini pia tutakuwa na under 15 Disemba, ambao under 15 itachezwa katika mfumo ambao tukitumia toka zamani wa kila mkoa kuja na timu yake ya vijana kwa ajili ya kushiriki michuano hiyo. Kwa hiyo michuano itaanza kwa ngazi ya wilaya, watapata timu ya combine ya mkoa na timu ya combine watakuja kucheza mashindano ambayo yatafanyika kitaifa ya kupata bingwa under 15. Lengo lote hili ni kuhakikisha kwamba hao wanaitwa vijana wanapata nafasi ya kucheza katika ngazi tofauti. Kwa hiyo hiyo ni zima kubwa sana ya shirikisho. Sasa changamoto ambayo ilikuwepo ilikuwa ni kubwa ni upande wa usajili. Usajili ulikuwa ni changamoto sana kwa upande wa umri, wa kujua wachezaji umri sahihi. Tunaposema under 20 tunategemea kwamba kweli mtu anakuwa na umri chini ya miaka 20 kwa kipindi ambacho anacheza. Sasa tunashukuru mfumo huu, mfumo mpya wa usajili ambao tunautumia wa FIFA Connect unatusaidia kwanza kuweka kumbukumbu za mchezaji, lakini pia kupata nafasi ya kuverify watu ambao aidha anabadilisha jina kutoka upande mwingine kwenda jina sehemu nyingine na kutumia picha ile ile, kwa sababu mfumo pia una nafasi ya kuverify picha ya mtu anayekuwa kwenye system. Kwa hiyo kama ulikuwa unaitwa Abdi club A, ukienda club B ukisema unaitwa Juma, ile picha yako italeta duplication. Nadhani ambao wanasajili vilabu wanajua sasa hivi wanavyokutana navyo huko. Kwa hiyo kwanza ni mfumo mzuri, swala la kupiga huku na huku halipo, linaondoka. Lakini sasa hilo lilikuwa ni swala la majina na kubadilisha jina la mtu. Naongelea sasa swala la umri. Swala la umri, mkurugenzi ametaja kuna vitu ambavyo tunavihitaji kwenye usajili. Na labda nikianza kwa upande wa usajili wa wakubwa wa timu za ligi kuu, daraja la kwanza, daraja la pili unaofungwa kesho, pia mahitaji haya yalikuwepo, labda yanapishana ni kitu kimoja tu au viwili. Kwamba kwenye usajili tunataka cheti cha kuzaliwa, na tushaeleza toka awali kwamba vyeti hivyo pia wanavyowasilisha atawasiliana na RITA kwa ajili ya kuverify. Kwa hiyo tunataka vyeti ambavyo ni halali vilivyotolewa. Kama mtu hana cheti cha kuzaliwa awe na kitambulisho cha uraia. Kama hana kitambulisho cha uraia tunataka awe na pasipoti ya kusafiria. Kwa hiyo kati ya hizo document tatu, moja wapo atakayotuwekea itatumika kwa ajili ya kuverify utambuzi wa mhusika. Cha pili, tunaongelea kwa hawa under 20 na under 17. Tunataka cheti cha kumaliza, fomu ya kumaliza darasa la 7. Kila aliyesoma shule ya msingi kuna fomu inaitwa TSM 9. Ile huwa inajazwa toka unapoanza shule. Kwa hiyo tuna hakika kabisa ile ina umri sahihi. Wakati unaanza shule ya msingi, baba yako au mama yako hakuwa na mawazo ya kupunguza umri wa mchezaji kwa ajili ya kuja kucheza mpira. Kwa hiyo tuna imani kabisa shule uliandikishwa kwa umri wako uliokuwa nao, na ndio ambacho utakihitaji kwa ajili ya kuverify, pamoja na cheti chako cha kuzaliwa na kitambulisho lazima kifanane taarifa zilizopo kwenye TSM 9. Cha tatu ni cheti cha daktari, kwamba afya ya mchezaji pia kupimwa kabla ya kushiriki mashindano ni muhimu, ili utakapomchomeka mchezaji ya kupimwa anapopata dharura yoyote au tatizo lolote, sisi tunaanza na daktari aliye verify kwamba yule mchezaji alihusika au alimdhibitisha kwamba yuko vizuri na anaweza kucheza. Cha nne ni makubaliano. Mkataba kwa maana ya makubaliano. Hata kama mtu anacheza utakuwa unamnunulia viatu au utakuwa unacheza tu unamnunulia jezi, pale na maandishi au makubaliano hayo kwamba huyu yupo hapa na anachokipata kutoka kwetu ni kitu fulani. Tunataka hayo makubaliano pia yawepo ili kuondoa utata baadaye ya kwamba huyu mchezaji alikuwa sehemu yangu baadaye akapotea. Na hii tumeweka katika kategori ya miaka 20 na 17 kwa sababu solidarity na compensation ya FIFA inaenda mpaka miaka 23.
Kwa akishavuka mtu miaka 23 ina maana huyo tena hana compensation yoyote. Kwa hiyo kwa hawa tunataka kujua hivyo vitu ili atakapohama kwenda klabu nyingine pasiwe na hao mameneja tu wanakuja kesho kutwa anasema alimlea au alifanya kitu fulani. Cha tano ni historia ya mchezaji. Wenyewe anaita players passport, ambayo inaelezea mchezaji toka akiwa na miaka 12 amepita wapi. Kwa hiyo tutaanza na hawa kwa sababu ya under 17, na maana tutawaambia kama alikuwa kwenye klabu yake toka akiwa na miaka 15 tutajua 16 na kuendelea. Hiyo nayo ni lazima iwepo katika usajili huu wa under 20 na under 17. Cha sita ambacho tunakisema ni majina. Hata kwa wakubwa tumekutana nao, majina yaliyopo kwenye cheti na majina yanayojaza ni tofauti. Kwa hiyo tunataka majina yaliyopo kwenye kitambulisho chake au pasipoti yake ndio hayo ambayo yajaze kwenye nini? Kwenye usajili. Na cha mwisho tunataka picha ya mchezaji ambayo itakuwa ni clear, inaonekana. Na mfumo wa usajili pia unatoa nafasi ukiweka picha, wana kitu chao wamekiweka kama ki-image, yani lazima ile picha unaiweka iweze kufiti katika ile skeleton yao. Kwa hiyo nategemea lazima picha atakayoweka itakuwa ni nzuri ambayo itafaa kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo vitu hivi hapa saba ndio vitatumika kwa ajili ya usajili wa under 20 na under 17.